Water damage treatment. Water damage treatment. Njia rahisi ya kutibu motherboard kama imeingia kwa maji. Motherboard kama hii ya this is a tablet. Tecno tablet. Hii ni tab ya Tecno. Mashine kama imeingia maji, njia rahisi ya kuisafisha hiyo simu ama kuhakikisha unaikausha yale maji. Hakuna elimu nyingi sana inahitajika hapa, hakuna ujuzi mwingi sana unahitajika, lakini ni knowledge. Hii ni general knowledge ya water damage treatment. So let's go. Unatumia dry cleaner. Hii ni dry cleaner. Hii inaitwa home dry cleaner. Hii fluid. So unaisafisha hiyo simu, unahakikisha kila mahali hiyo mashine imeingia dry cleaner. Unahakikisha hiyo mashine umeisafisha kila mahali. Yes. Unahakikisha hiyo mashine imeingia dry cleaner kila mahali. Unahakikisha njia rahisi kabisa ambayo haihitaji elimu nyingi, ni general knowledge tu ya simu, motherboard ambayo imeingia maji. Motherboard ya simu ambayo imeingia maji unaisafisha na dry cleaner. Hii ndio ni dawa ya maji, dawa ya kutibu maji ni hiyo dry cleaner. So simu yako unaisafisha, unaisafisha kisha kila mahali, dry cleaner, unaisafisha hiyo mashine, unaisafisha, unaisafisha kila mahali, unaisafisha kila mahali, as you can see, unaisafisha kona zote, halafu unaipatia dakika kama 5 ama dakika 10. Baadaye what next ni hot air, hot air, hot air, hot air. Nakausha baadaye, unakausha hiyo mashini na hot air. Natumia hot air machine, mvuke kutoka kwa hii mashini inayotoa upepo ambao ni moto, kwa njia, kwa lugha safi ya Kiswahili inatoa mvuke ama upepo, ukipenda upepo ambao ni moto, hot air. Unaikausha hiyo mashini, unaikausha mashini, unaikausha, unaikausha hiyo mashini, unaikausha hiyo mashini, unaikausha hiyo mashini. Making sure IC, usipige moto mwingi sana ikae ni kana kwamba ni kukausha tu na reasonable temperatures. Umepima temperature ambayo ni reasonable ya kukausha maji, simu ambayo imeingia kwa maji. Ukishaiosha na dry cleaner, unaikausha simu yako, unaikausha simu yako, unahakikisha imekauka kila mahali, na kesi ya maji inakuwa ndani. Issue ya maji inakuwa mashini iko safi, iko salama, haiwezi kupata rust ya aina yoyote, na ukiweka kwa simu itafanya kwa njia ambayo ni safi. So msisahau kulike, subscribe, comment, mtakuwa mmesupport hii channel. Goodbye.